Namba 5, roho ya uasi. Wako watu wanateswa na roho ya uasi. Sasa katika roho 15 za kushughulikia ili uwe mshindi duniani, umpendeze Mungu, ushinde hila za shetani za kila namna, pambana na hizi roho 15. Sasa nimesema 4, roho ya 5 ni roho ya uasi. Ukisoma Waefeso 2 na ule mstari wa 2, Biblia inasema roho yule atendaye kazi ndani ya wana wa kuasi. Roho yule atendaye kazi. Kumbe kuna roho inayotenda kazi kwa wale wanaoitwa waasi. Waasi ni watu gani? Waasi ni wale waliomkataa Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Waasi wako kinyume kabisa na kusudi la Mungu kwa sababu wanamkataa Yesu Kristo. Kumbuka Bwana Yesu alisema katika ile Yohana sura ile ya 3, akasema ya kwamba kuanzia mstari wa 16 pale Biblia inaposema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila mwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye ahukumiwi, asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Na hii ndo hukumu ya kwamba nuru ilikuja ulimwenguni, watu wa ulimwengu wakapenda giza kuliko nuru, kwa sababu matendo yao yalikuwa mabaya, yalikuwa ya gizani. Kwa Biblia inaposema ya kwamba anayemwamini Yesu hahukumiwi, maana yake ukitaka uwe muasi mkatae Kristo Yesu. Ukitaka uwe mwasi kwa Mungu mkatae Kristo Yesu. Sasa kuna watu roho ya uasi inatenda kazi ndani yao. Siku moja nilikuwa ninasafiri kwenye daladala tu jijini Dar es Salaam. Nilikuwa natoka Kawe naelekea eneo moja inaitwa Gongo la Mboto. Nikiwa nimekaa pembeni yangu kulikuwa na dada amekaa anasoma gazeti. Gazeti lile lilikuwa limeandikwa neema kubwa. Nikajua ni gazeti la Kikristo la kiroho. Nikalitazama, dada akasema, kaka vipi unataka gazeti? Ila hapa. Nikasema basi naomba nisome. Achukua kabisa liwe la kwako. Kumbe yule dada alikuwa anauza yale magazeti, ameyatoa kanisani kwao. Ni gazeti la kanisa. Kichwa cha habari kinasema Kristo anatawala na kanisa. Nikajua hili gazeti ndo lenyewe. Nilivyosoma ndani, wanamkataa Yesu Kristo. Wanasema huyo Kristo anayesemwa ni kiongozi wa hilo dhehebu. Wana uwezo mpaka wanachapisha magazeti. Yaani mle ndani ni ushetani, ukurasa wa kwanza mpaka wa mwisho. Ni roho ya uasi. Roho ya uasi. Wanamkataa Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Inawezekana wewe una roho ya uasi unavyonitazama, unavyonisikiliza, una roho ya uasi. Hutaki habari za Yesu. Unasema hapana, hapana. Ni rahisi mno kuruhusu hata familia, nendeni kanisani, lakini hapana habari za wokovu, hapana habari za kuokoka. Unataka wapate hasara. Maana Moses Kulola siku moja anasema hivi kwamba hakikisha unaabudu, hakikisha unaabudu kwa sababu utaenda mbinguni. Usiabudu tu kwa sababu utaishia kuabudu na kubaki duniani. Abudu na utaenda uzima wa milele. Sasa ni kitu cha hatari sana, roho ya uasi. Hiyo roho ya uasi inaweza ikaingia hata kwa kanisa. Roho ya uasi pia ni kwenda na yote yaliyo kinyume na Mungu. Roho ya uasi inaweza ikaingia hata kwenye familia. Mama ana roho ya uasi, yuko kinyume na kila mpango mzuri wa familia. Baba ana roho ya uasi, yuko kinyume na kila mambo mazuri ya kifamilia. Hata yale ambayo mliandika, mliyakubaliana pamoja, mkayaombea, mkasema tunataka tutembee kwenye haya mbele za Mungu. Kama mtu ana roho ya uasi, utashangaa yuko mbali mbali kwa sababu ya hiyo roho ya uasi. Kwa kama kuna roho hatari sana ya kupambana nayo ni roho ya uasi. Mnaweza kuwa kwenye kikundi mmepanga mambo mazuri, kuna mwenzenu ana roho ya uasi, hamtafika popote kwa sababu roho ya uasi ni roho ambayo iko kinyume na kweli, kinyume na kusudi la Mungu, kinyume na mambo mazuri ya baraka na faida kwenu. Kwa hiyo katika roho za kupambana nazo namba 5 ni roho ya uasi, na Biblia iko wazi sana. Waefeso 2 mstari wa 2, roho yule atendaye kazi ndani ya wana wa kuasi. Roho yule atendaye kazi, iko roho hiyo ni roho ya shetani. Ndio maana pale kwenye Biblia imeandikwa roho yule, roho imeanza na herufi ndogo. Ina maana ya kwamba sio Roho Mtakatifu, ni maroho, ni nguvu za giza. Katika roho za kupambana nazo iwe mshindi duniani, namba 5, roho ya uasi. Namba 6, roho ya uoga. Kama kuna roho za kupambana nazo, namba 6 ni roho ya uoga. Hii roho ya uoga inafanya kazi kwa watu wengi sana. Mtu aliyevamiwa na roho ya uoga hawezi kusubutu. Mtu aliyevamiwa na roho ya uoga hawezi kuthubutu hata kidogo. Mtu aliyevamiwa na roho ya uoga hawezi kuthubutu kwa mambo mema, hawezi.
Kwa sababu gani? Roho ya uoga inafanya kazi ndani yake. Ukisoma Timotheo wa pili sura ya 1 mstari wa 7, Biblia inasema Mungu hakutupa roho ya uoga. Kumbe ipo roho ya uoga. Katika maombi yako pambana na roho ya uoga. Roho ya uoga inahesabu hasara hata kwa mambo yaliyo mema. Ukitaka kuanzisha biashara, roho ya uoga inakuletea hasara, fulani alifilisika na fulani alifilisika, hautafanikiwa. Lakini katika eneo lile lile la kwenu kuna watu hawana roho ya uoga, walisubutu na wamefanikiwa. Roho ya uoga. Ukitaka uwe mshindi, pambana na roho ya uoga. Hii roho ya uoga inakusababisha katika yale mambo ambayo ni mema tu usifanikiwe.